Nikukaribishe tena kwenye mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi ya CECAFA Senior Women Challenge Cup kwa mwaka 2019 ikifanyika hapa Azam Complex Chamazi. Kenya wanacheza na Uganda hapa, na hapa ndipo ambapo tunakata mzizi wa fitina. Tutajua nani atakutana na Tanzania, nani atakutana na Burundi. Twa mpira kwa kweli bado hawajafurahia sana. Kundi limesimama namna hii, Kenya wanaongoza wakifuatiwa na Uganda, na uwiano wa magoli ya kufunga na kufungwa wamelingana. Hapa ndipo ambapo kila mmoja anataka kumkwepa mwenzake. Na waamuzi wanaonekana ni kutoka Tanzania ndio. Jonisia Rukia nimemwona pale, lakini vile vile nimemwona Helen Mduma, kama ilivyo pia ya fourth official ni Florentina Zablon Chief, yeye ndo atakuwa pale mezani. Wakati line 2 anatoka Ethiopia, yeye anaitwa Zeudi Wogayenu, ndo atakuwa ni line 2 kwenye mchezo wa leo, lakini waamuzi watatu wanatoka Tanzania na mmoja kutoka Ethiopia. Pa yote mawili hayo, na sasa moja kwa moja ni wakati ule ambapo timu zote akwenda kupata ile picha kumbukumbu, lakini mara baada ya hapo pia makapteni wa timu zote mbili kwa ajili ya kuweza kupata maelekezo ya waamuzi pale waweze kuelewana nani ni nani na anafanya nini.
Kundi B
Okay, Kenya kwa upande wao Andei Anedi akiendelea kukaa langoni pale, lakini Karazoni Aquino akiendelea kukaa katikati kwenye eneo la kukata umeme pale, wakati Viviani na Cynthia wenyewe ndio watakuwa wanaongoza mashambulizi kule mbele kwa Uganda. Na mechi hii bwana, kila mmoja anafanya vizuri kwenda za Ruth Aturo golini, wakati Juliet Nalukenge atakuwa akiongoza mashambulizi kule pamoja na Fauzia na Jemba, moja kati ya wachezaji ambao wana mambo mengi sana kwenye miguu yao, wakati Farida Bulega yeye ndo kocha wa Kikendo atakuwa na hiyo dhamana, wakitakiana kila laheri pamoja na Helen Mduma, bila kumsahau mwanadada kutoka Ethiopia anaitwa Zawid Wogayehu ndo atakuwa pale katikati. Upande wa Uganda Farida Bulega yeye ndo kocha mkuu wa. Naam, kipenga cha mwamuzi Jonisia Rukia Kabakama wa Tanzania kikiashiria ni kuanza kwa mtanange kati ya Kenya dhidi ya Uganda, uwanja wa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam. Karibu tuone nani atakutana na Burundi, nani atakutana na Tanzania kwenye hatua Tanzania bara kwenye hatua ya nusu fainali. Mimi ni Pasco Kabombe, nipo na Pendo Kamba hapa. Wanarudisha chini huku Kenya, kaubutua mbele kule Nelly Sawe ndani ya boksi kule, bado nafasi ile kwa Kenya, tambaliza nzuri sana ile ndani ya boksi, nafasi kwa Kenya ile, goli la kwanza wanaweka ndani ya nyavu Kenya. Haikuhitaji dakika nyingi, 9 tu zilikuwa zinawatosha ndani ya muda huo. Messi Airo anawatanguliza Kenya. Haya, kumekucha sasa Chamazi na makucha yake. Ilikuwa moja kati ya shambulizi zuri sana ambalo Kenya walilitengeneza, na kama maskara maskara hivi Messi akaimalizia na kuandika goli kwa upande wa Kenya.
ilikuwa ni cross murua kabisa ambayo ilipigwa, kukawa na papatu papatu pale, lakini ikaenda ikamkuta katika nafasi nzuri Messi, na hakuwa na muda wa kupoteza, akaamua kumalizia tu kuingiza kambani ndani ya dakika hizi 9. Na kama nilivyokuambia Pascal, leo Kenya wanaonekana kuwa na kasi.
Haya, yule yule mfungaji tena Messi ndani ya box, ingiza cross nzuri sana, nafasi nyingine kwa Kenya na kao nzuri, wakati goalkeeper Ruth Aturo.
Kabumbu bado haijatulia na wanaanza kufanya makosa wachezaji wa timu ya Uganda.
Mechi imekuwa nzuri sana, mechi imekuwa kuchangamka kweli kweli. Kenya akionekana kushambulia zaidi, anawekwa mtu chini, free kick anapata Uganda. Anedi. Haya, free kick imepigwa moja kwa moja ile inacheza goalkeeper, kona. Chezo zuri sana ile, Andei Anedi. Viola anajaza ndefu kwenye lango la timu ya Kenya, cheza goalkeeper ameunyaka ule Retika ule na Bosa, imepigwa ndefu ndani kule, Haya, Mwanalima anapambana pambana apate mpira. Mfungaji wa goli Messi alikuwa ameshaotea.
Lakini kwa mchezo ambao pia wanaoonyesha Uganda, ni dhahiri wanaweza wakaruhusu tena goli lingine likapita kwa urahisi kwa namna ambavyo wanaondosha mpira katika eneo la hatari.
Haya, nafasi nyingine tena kwa Kenya. Leo Uganda wamekula nini? Nini kimewasibu Uganda? Goli la pili kwa Kenya likifungwa na jezi nambari 2.
Second goal for Kenya national team, scored by player jezi number 2, Mwanalima Jereko.
Anaandika goli la pili jezi namba 2 Mwanalima Jereko, kama maskara kati ya
Nimetoka
Goli la pili kwa timu ya taifa ya Kenya limefungwa
mabeki wawili.
kukuambia muda si mrefu kwa namna ambavyo Uganda wanaondosha mpira katika eneo la hatari itawagharimu na wataruhusu, na ndivyo hivyo kauli yangu imefanikiwa Pasco, kwa sababu wanataka kugongeana 1-2 eneo ambalo sio rasmi katika kugongeana 1-2, wanapiga chenga katika eneo ambalo sio sahihi kupiga chenga.
na mchezaji jezi nambari 2, Mwanalima Jereko.
Pia tena
Asiana Kibuka ambaye badilisho sasa amekuja kucheza beki namba 3, alishana na Grace.
yalifanywa na mwamuzi sasa anatoa maelekezo. Nafasi kwa Uganda ni
Asifa anaipiga moja kwa moja, babatiza ukuta. Bado mpira wa kichwa ule tukatumbukiza mguu. Grace Aluka alijikuta katumbukiza mguu ule.
alinyenyua daluga lile likaenda kumtandika usoni.
Aina ya nyuma pale kwa Wakenya ni warefu, kwa mipira mingi ya juu inakuwa ya kwao. Hey, kakosea kapteni lakini anaufyagia na utoa nje. Nelly Sawe alipambana pale, beki wa kushoto kaingia ndani huku kuja kusaidia, na ipo chini mchezaji wa Uganda
Unaweza kuona namna ambavyo makosa walioyafanya Uganda, lakini Juliet alikwenda pale kusahihi
Viola, piga ndefu ndani kule, goal kick.
na amenyosha lile guu lake,
Viola alikuwa ni Grace Aluka yule,
mpira ukawa mrefu kweli kweli,
Mabadiliko kwa timu ya taifa ya Uganda, anatoka mchezaji jezi nambari
ukapita juu ya nyavu na
shuti likaenda nje.
16 Aluka Grace, nafasi yake inachukuliwa na mchezaji jezi nambari 8 Hira Margaret.
golikipa hakusita kwenda kukagua kwamba uko wapi, na ndivyo hivyo inavyotakiwa na si kulizika.
Wanafanya mabadiliko, anakwenda kwenye bench Grace Aluka. Koka kona, kona zote.
Mwalimu anazidi kumwamini,
Mwanalima anajaza ndefu ndani kule na unyaka goalkeeper maridadi Ruth Aturo captain.
alijinyosha kweli kweli baada ya kutambua kwamba ile pasi haikuwa rahisi, asingevutika zaidi ya hapo, basi maybe tungekuwa tunazungumza mengine Pasco.
Sogea sogea Kenya. Haya, geuka nayo yule Cynthia Musungu anaingiza ndani huko kwenye lango la timu ya Uganda. Bado papatu papatu ile wanaondosha sasa Uganda. Mpira ulikuwa karibu yake, alitakiwa kuchukua tu arushe. Yaka anasubiri mwingine. Kadi ya njano kienda kwa Nelly Sawe. Naam, dakika 45 zimemalizika. Dakika 45 zikimalizika uwanja wa Chamazi Complex.
Mapumziko, Kenya 2.
Moja kwa moja kabumbu kati, naona kuna mabadiliko 7-12 upande wa Uganda.
Mabadiliko kwa timu ya taifa ya Uganda, anatoka jezi nambari 12 Ikwaputi Fazila, nafasi yake inachukuliwa na mchezaji jezi nambari 7 Nakuba Harriet.
Amekwenda kwenye bench Fazila Ikwaputi na ameingia jazz nambari 7 Harriet Nakuba, ikiwa ni sabu ya pili. Haya, Ni Kenya na Uganda. Mimi ni Pasco Kabombe, niko hapa pamoja na Pendo Kamba kwa ajili ya kuweza kukujuza kwa dakika nyingine tena 45 kutimiza 90. Usharakaraka Viola. Haya, wameukamata wao Uganda, imepigwa ndefu ndani kule, kwenda nje. Alijaribu kama anaweza akapata chochote kitu Margaret Kunihira.
Na golikipa pia, golikipa alikuwa makini kuhakikisha kwamba
Haya, ndosha Captain Dorcas. 50 kwa 50 ile, piga chenga maridadi na pasi sasa ile kwa Uganda, atafanya nini? Bado piga shuti la moja kwa moja. Namna gani? Namna gani Margaret?
jaribio hili ambalo wanalipata timu ya Uganda, Margaret alikwenda akapunguza mtu akanyosha shuti na mpira ukawa ni mrefu mkubwa ukapaa juu ya lango, na umakini tofauti na Aluka Grace ambaye alitoka na nafasi yake kuchukuliwa na Margaret.
Kadi ya njano ikitolewa kwa mchezaji wa Uganda Harriet Nakuba ambaye aliingia kipindi cha pili kutokana na kumvuta jezi
Alitumia nguvu nyingi, alimvuta na
Mwanalima Viola na Mudu ambaye amebatiza kwenye mkono. Shadia Nankia piga kubwa ndefu ndani kule, bado nafasi ile Uganda, kabutua, ndio lugha nyepesi ambayo unaweza kuzungumza. Haya, Kenya hao sasa wanatafuta goli la tatu. Messi piga mbali shuti ile la kwenda nje. Namna gani Messi? Kwa nafasi nzuri ile kwa Messi Airo, namna ambavyo muonekana amepinduliwa beki wa kati na Bisalu.
Mabadiliko kwa timu ya taifa ya Kenya, anatoka mchezaji jezi nambari 7 Janet Bundi, nafasi yake inachukuliwa na mchezaji jezi nambari 10 Gentrix Shikangwa.
Mabadiliko kwa Kenya, amemtoa winga wao ambaye alikuwa akisumbua sumbua kule mbele
Substitution for Kenya national team. Out player jersey number 7, Janet Bundi. She's replaced by the player jersey number 10, Yentrix Shikangwa.
na Manike Gentrix Shikangwa
si haba pia. Haya ni
Nelly. Haya, okay, moja papatu papatu zile ambazo piga ndefu kwenye lango la timu ya Kenya kule, kaa uzuri Dorcas, bado mpira uko pale pale, wanasukumana sukumana kule, bado mtolewa nje, anaiweka kona kabisa, apige mwenyewe, piga ndefu ndani huku kwenye lango la timu ya Kenya, anapangua goalkeeper, anaondosha kati amedondoka pale mchezaji mmoja wa Uganda kwenye lango la timu ya Kenya, huku kabumbu linaendelea, imetangulizwa mbele huku.
hii inaonyesha namna ambavyo
Haya, wanabutua huku na kocha anaona vipi namna gani,
pia,
na wakina baba ni wengi na ni kawaida kwa wakina mama ndo breaking news.
kwa sababu ni jadi ya wanaume kufuatilia mpira tofauti na wanawake.
Shikangwa anacheza ndefu ndani huku, gonga kichwa kile, kazuri anakamata goalkeeper Ruth Aturo. Pinduka nzuri sana ile imewekwa ndani kule, moja mchezo mzuri sana, jaribu shuti la mbali lile, Kipa akajinyosha akaenda kupangua mpira ule. Pigwa ndefu ndani kule. Umetulizwa, anaondosha Kenya. Bado anaondosha tena Kenya. Anabadilisha ni Uganda, ikiwa ni sabu yao ya tatu.
Mabadiliko kwa timu ya taifa ya Uganda, anatoka mchezaji jezi nambari 20 na Bosa Retika, nafasi yake inachukuliwa na mchezaji jezi nambari 15 na Babi Amina.
15 kwa 20. Retika na Bosa anakwenda kwenye bench na Amina anaingia.
Substitution for Uganda national team.
Alianza mchezo wa kwanza kabisa na jaribu shuti la moja kwa moja lile kwenda nje. Shuti lake alikuweza kuona lango. Hasifa na Suna piga moja kwa moja, lakini bado na watoto kwenye wakiendelea kucheza tu na kufurahia, akionekana kufurahia burudani ile ya soka
Hii inaweza kuwa ni moja ya mechi ambazo inakamilisha mashindano haya kwa Kenya, hawajaruhusu goli katika kundi lao.
kama alivyokuwa kwa Tanzania Bara. Kadi ya njano ikienda kwa Messi ambaye aliumia katoka karudi naye kaumiza mtu. Mfungaji wa goli la kwanza Messi Airo, na mdhahiri alienda kumkanyaga mtu.
Timu ya Kenya inafanya mabadiliko, anatoka mchezaji jezi namba 2 Mwanalima Jereko, nafasi yake inachukuliwa na mchezaji jezi nambari 9 Situma Topista.
Anatoka Mwanalima, mfungaji wa goli la pili la Kenya. Mfungaji wa goli la pili Mwanalima Jereko, na hili ndio goli lake.
Substitution for Kenyan national team. Out, player jersey number 2, Mwanalima Chereko,
Aliingia nayo mpaka anakwenda kufunga katikati ya mabeki, akapita na kwenda kuweka mpira ule nyavuni.
Topista.
Mwanalima Jereko, kocha yake ameona acha apumzike, ataingia kwenye mechi ya Burundi na msubiri ya nusu fainali. Rudishwa tena ka uzuri Neli Sawe. Kumekuwa na kusukumana sukumana sana kwa wachezaji, na yupo chini Margaret alionekana kupigwa kichwa kile kisogoni. Kama mwamuzi angeona vizuri, ile ilikuwa ni yellow card. Na wakuipiga mbele kule. Rusha Sawe, bado papatu papatu ile, tumbukiza ndani kule, bado nafasi nyingine tena kwa Kenya, ile penalty ile ameunawa mchezaji wa Uganda. Hata mwenyewe habishi, hata yeye mwenyewe ameshindwa kubisha pale. Na Bisalu Brigeti anapiga mchezaji wa Kenya Gentrix Shikangwa. Shikangwa, goli la tatu kwa Kenya, goli la tatu kwa Kenya. Bila shaka sasa Uganda wanaangukia mikononi mwa Tanzania bara na Burundi wanakutana na Kenya kwa matokeo kama yalivyo kuanzia sasa hivi, na hata mashabiki wanaonekana sasa wamekubali na taratibu mdogo mdogo wanaondoka magoli yao.
Timu ya taifa ya Kenya inaandika goli lake la tatu, imefungwa na mchezaji jezi nambari 10 Jensen Shikangwa.
Na hii ni penati, hii ndio penati yenyewe ambayo ilionekana ameunawa au ameshika kwa mkono na Bisalu Brigeti na ukawekwa kambani penati ile na Gentrix Shikangwa. Shikangwa ndo akamalizia na kuweka nyavuni na kuandika goli la tatu kwa upande wa Kenya. Wanawake imefanyika hapa Tanzania, wanaume inakwenda kufanyika Uganda, na dakika 90 zimemalizika. Dakika 90 zikimalizika, inaonekana Messi hajamaliza vizuri, ndio mfungaji wa goli la kwanza, lakini inaonekana hajamaliza vizuri.
Mpira umemalizika, Kenya 3 Uganda 0.
Huyu ni Gentrix ambaye Shikangwa ambaye amefunga goli la tatu la Kenya na hivyo kumaliza.
Kesho mashindano haya ni mapumziko na yataendelea tena siku ya Jumamosi kwa michezo ya nusu fainali, ambapo timu ya taifa ya Tanzania itakiwa dhidi ya timu ya taifa ya Uganda na timu ya taifa ya Kenya.
Na huyo ni Mwanalima Jereko ambaye alifunga goli la pili na hivyo Maliza na kama ambavyo sasa imekuwa ni utamaduni kuonesha fair play, wanakusanyika kwa pamoja, sijui wanaimba nini, lakini nyimbo zile mara nyingi kama sio ulingo basi ni ukuti ukuti, ndio nyimbo pekee ambao mnashikana mikono.
Dhidi ya timu ya taifa ya Burundi.
Lakini hii hapa ni mchezo wa kiungwana, football ni fair play, be positive. Kwa hiyo inabidi kidogo mnatakiana kile la heri, na ndio wamemaliza hivyo kabumbu. Kenya wanakwenda kukutana sasa na Burundi, wakati Uganda wanakutana na Tanzania bara kwenye hatua ya nusu fainali siku ya Jumamosi. Kumbuka siku ya kesho Ijumaa ni siku ya mapumziko, lakini nikukumbushe tu kwamba ile CECAFA Senior Challenge Cup kwa mwaka 2019 ndani ya Kampala kuanzia tarehe 1 Disemba 2019, michezo yote ikiwa live kupitia Azam TV. Wewe lipia kingamuzi chako tu. Kati na hizi ni takwimu kwa dakika zote 90, magoli 3 kwa Kenya, 0 kwa Uganda. Yalokwenda kwenye lango ni 4-3, yalokwenda nje ni 2-7 upande wa Uganda. Kona Kenya wamepiga 5 kama ilivyo kwa Uganda pia. Faul 19-7, kuotea mara 6 kwa Kenya peke yake. Kadi 2 za njano Kenya, 1 ya Uganda. Umiliki wa mpira ukienda kwa Kenya kwa asilimia 51 dhidi ya 49 kwa Uganda. Hizo ndio takwimu kwa dakika zote 90 namna ilivyokuwa, na Kenya ikimaliza kwa magoli 3, Uganda 0, na hivyo ndio kuhitimisha ile hatua ya makundi kwa makundi yote amemaliza ile wanasema group stage katika lugha ya kigeni, au hatua ya makundi imemalizika hapa, na nikiendelea kukukumbusha tu na msimamo kwa makundi yote mawili ndio imemalizika hivyo. Tanzania na Burundi wakimaliza juu, wao ndio wamekwenda nusu finali kwenye kundi A, na kwenye kundi B Kenya na Uganda ndio wamefanikiwa kuelekea kwenye michezo ya nusu fainali. Ethiopia, Djibouti, Sudani Kusini pamoja na Zanzibar wenyewe ndio vile tena Baba J, bye bye. Tutakutana nao tena mwaka mwingine wakati mwingine.